Uhuru wa wanahabari. Wanasema siasa haina uadui wa kudumu wala haitaki mnyonge. Licha ya miezi ya kusuta uongozi wa Rais William Ruto, chama cha upinzani cha ODM kimevuna pakubwa baada ya majina yaliyowasilishwa na Rais William Ruto na kinara wa chama hicho Raila Odinga kujumuishwa kwenye baraza lake la mawaziri. Rais William Ruto amekipa chama hicho nafasi nne kuu katika serikali yake. Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Huku Rais William Ruto akigawia minofu chama cha Raila Odinga cha Chungwa nafasi nne katika baraza lake la mawaziri, ni ishara tosha kuwa chama hicho ndicho kimenufaika pakubwa na maandamano ya kizazi cha Gen Z kilichopigania kutupiliwa mbali kwa baraza lake Rais William Ruto cha hapo awali. Ingawa katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna alinukuliwa akisema chama hicho hakikumpa ruhusa mwanachama yoyote kufanya kazi na serikali, huenda wanachama walikuwa tayari wanajua majina ambayo Raila alikuwa amempa Ruto.
Within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. And Honorable Speaker, if that can happen, then we are going to push this thing very fast. We cannot leave anybody out. And Honorable Speaker, let me send a warning. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions.
Na licha ya kinara wa chama hicho Raila Odinga kusema kwamba hana haja ya kujiunga na serikali, kuna ishara tosha kuwa viongozi wote walikuwa wamekubaliana kuorodheshwa majina yatakayotumwa kwa Rais William Ruto kama wateuzi wa baraza lake la mawaziri, kwani angalau viongozi wako miongoni mwa majina yaliyosomwa na Rais William Ruto siku ya Jumatano. Miongoni mwao ni kaimu viongozi wa chama hicho Wycliffe Oparanya na mwenzake Ali Hassan Joho, mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi na kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi.
Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs.
Licha ya rais kuwa gangari akisema hatokubali kulazimishwa kufanya kazi na upinzani tangu achukue usukani mwaka 2022.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo porojo.
Jana nimeona wale wazee tulishinda, ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe.
Chama cha upinzani cha ODM sasa kimevuna pakubwa baada ya kunyakua nafasi za juu katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto, zikiwemo wizara ya hazina na ile ya mafuta, licha ya kumsuta rais peupe kwa utawala wake.
We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House.
Haya yanajiri licha ya gavana wa Siaya James Orengo kusema hakuna vile chama cha ODM kitakubali kufanya kazi na Ruto.
I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa wateule hao kuona iwapo watakubali wito wa Rais William Ruto ili majina yao yawasilishwe bungeni kwa uchunguzi. Licha ya Raila Odinga kushindwa kwenye uchaguzi tano, lakini amekuwa na ushawishi kwenye serikali nne, kuanzia kwa serikali ya hayati Rais mstaafu Daniel Moi, hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na sasa Rais William Ruto. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Ayo, ukiyatafakari hayo, Kama njia moja ya kupigana na umaskini, wakazi wa eneo la Makina, kaunti ya Embu.